Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa kuna Reginald Mengi, mmoja kati ya watu ambao ni watu wazima kabisa by age, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanafaidi ulimwengu wa mapenzi, yani da mapenzi na penzi yamenoga kwa upande wake. Reginald Mengi naweza nikafananisha na mzee wangu kabisa by age, ama kawa amemzidi mpaka mzee wangu kwa sababu hayuko chini ya miaka 50, like that way, lakini ndo mtu pekee ambaye sasa hivi ana kiki kwenye mitandao ya kijamii na halazimishi, ni vile kiki zinamfuata, sio Dr. Shika kama watu ambavyo huwa wanasema kwamba alikuwa analazimisha, yani ni kama PR tu, ni mwendo wa mwewe juu kwa juu. Reginald Mengi ameeleza ni namna gani ambavyo yeye aliweza kukutana na mke wake ambaye sasa hivi ndo yuko naye, mmoja kati ya warembo ambao I say, yani ni mrembo mzuri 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 haswa. Ni moja kati ya watu ambao pia wanaweza akaingia kwenye moja kati ya namba za watu ambao ni masuperstar, watu maarufu nchini Tanzania, yani celebrities ambao ni wazuri kwa mwonekano. Nadhani hata wewe mrembo wangu pia nadhani unaweza ukaniambia ama ukaona pia ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Reginald Mengi, especially kupitia kwenye mitandao mingi ya kijamii. Mi nimewachia hapo juu namba ya Instagram ambayo, I mean namba ya WhatsApp ambayo tunaitumia. Kama una clip pia ambazo ni za Reginald Mengi unaweza ukazitumia hapo ukawa unawasiliana na sisi HBTV. Pia kuna vitu vingi ambavyo natamani tuvishare, pia kuna group la HBTV unaweza ukajoin. Sasa tuende moja kwa moja kwenye habari kamili ya Reginald Mengi. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ili kwa kila update pale inapokuwa imejitokeza uwe mtu wa kwanza kabisa kuipata hapa hapa ndani ya HBTV. Tungane pamoja like this way.
Happy anniversary.
Thank you so much, love, and
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Way.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love.
Oh yeah, story kamili inaanza pale ambapo Reginald Mengi ameachia clip kadhaa ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii na ni clip ambazo zinamuonesha akiwa yuko na Keys pamoja na wake wa ndani ambaye ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu zaidi kwenye maisha yake. Sasa unaambiwa kwamba Reginald Mengi amekuwa ni kivutio cha tasnia nzima, yani ile sanaa nzima ya mapenzi, bila kujali umri, bila kujali kipato na bila kujali namna ambavyo inabidi watu waishi kulingana na mazingira yao. Reginald Mengi tumebahatika kupata story kamili namna ambavyo waliweza kukutana na mpenzi wake, na hivi ndivyo ambavyo wao kwa upande wao walikutana. Reginald Mengi alikuwa yuko kwenye ndege, alikuwa kwenye safari ya kuelekea sehemu ambayo ni mtu ambaye ni private kidogo, ambaye ameficha vitu. Wakati anaelekea huko ambapo alikuwa anatakiwa afike na alikuwa anatumia usafiri wa ndege, basi mrembo mwingine pia ambaye sasa hivi ndo mpenzi wake, naye alikuwa kwenye safari kwa kutumia ndege hiyo hiyo kuelekea huko ambapo Reginald Mengi alikuwa anaelekea. Tofauti wao ni kwamba Reginald Mengi alikuwa anaenda kwa ajili ya masuala yake binafsi na huyu mrembo pia alikuwa anaenda kwa ajili ya masuala yake binafsi nje na yale ambayo tunajua na nje ya yale ambayo tumekuwa pia tukiyasikia. Hivyo ndivyo ambavyo the whole story ilikuwa inaendelea na mpaka wakawa wamekutanishwa kwenye hiyo ndege. Kama unavyofahamu siku zote, mara nyingi ukutana na mtu for the first time sio rahisi hata kidogo wewe na yeye kuweza kuanzisha mahusiano at the same minute, yani inakuwa ni ngumu. Vinginevyo basi ujue wewe unaweza ukaitwa kicheche, labda tu zije zile hisia za mapenzi like HAS_BILLION, I wish like I can have you. Au Miss Billion, I wish like I can have you. Unajua inaweza kutokea namna hiyo hapo, lakini kuanzisha kabisa the whole story ya mapenzi yakawa yamenoga na mkasema now we are lovers. Hey bwana, hey. Inachukua time kubwa kidogo like that way. Sasa kipindi ambacho wamekutana ndio kipindi pekee ambacho waliweza kutengeneza ukaribu ambao ni ukaribu wa kawaida kabisa, na unaambiwa mara baada ya mwezi mmoja kupita walikuwa wakifanya mawasiliano kadhaa mara kwa mara, mambo ambayo yaliwafanya waweze kujenga ukaribu ambao ulikuwa ndio chanzo kikubwa zaidi cha wao kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ukaribu wao uliweza kudumu kwa kipindi fulani hivi, na kama mnavyofahamu mara nyingi huwa kuna zile chatting ambazo tunazifanya mbali na ubize wa Reginald Mengi kwenye kazi zake, like mrembo umeshindaje? Yes, mrembo unajisikiaje? Vipi umekula? Swaga fulani hivi za zamani sana, lakini bado tunazitumia hata sisi wa kawaida. Hizo ndo kitu pekee, I mean, hivyo ndo vitu pekee ambavyo vilikuwa vinaendelea kati yao wawili, na maisha yakawa yanaendelea kwa namna ile pale mpaka ikafikia hatua ya kuanza kuweka appointment za wao kuweza kukutana. Hey, vipi dina, tunaweza tukala vipi lunch, wapi tukale wapi, lini una nafasi tukutane? Ndo maneno pekee ya mahabati yale ambayo yanasababisha watu kwanza kufikiria sasa namna ambavyo wanaweza wakakutana. Hivyo ndivyo ambavyo mapenzi yalikuwa yanaanza na safari ya ulimwengu wao wa mahusiano ilivyoanza. Kikweli ni vile unaambiwa kwamba mara nyingi penye nia huwa panapatikana tu njia, hata kama panaonekana kuwa na giza totoro mazima, mara nyingi huwa inapatikana. Na hicho ndicho kitu pekee ambacho kilijitokeza kwake Reginald Mengi mara baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ilichukua muda mrefu zaidi kabla ya wao kuweza kuingia kwenye mapenzi deep kabisa, na ilikuwa ni zaidi ya mwezi mmoja mpaka wao wanakuwa na ukaribu, ule ukaribu ambao unaleta mahusiano yale yenyewe, na ikawachukua pia kipindi fulani ambacho kiliwapeleka wao kwenye safari ya kuanzisha ule uhusiano ambao unafikia hatua ya kuitwa wachumba na unafikia hatua kuweza kutambulishana kwa ndugu jamaa na marafiki. Ndo mfumo mzima ambao Reginald Mengi ulikuwa unaendelea kwenye maisha yake ya kawaida, mbali na ubize wa kazi. Unaambiwa kwamba wakati harakati nzima za kulijenga penzi kati yao wawili, ilikuwa inafikia hatua mpaka kasi ya kazi kwa upande wake inapungua, japo kazi hazikuwahi kusimama wala kupungua kwa namna moja ama nyingine. I mean, yeye ni moja kati ya wenyekiti na wakurugenzi, lakini kazi wanafanya watu wengine. Yeye amekuwa ni mtu wa kusimamia, mtu wa kuhakikisha kwamba kazi zinaenda vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa, yaani ni kama tu kondakta wa gari moja, gari moshi kwa nchini Kenya ambavyo mnaongea, na daladala kwa nchi za Afrika Mashariki nyingine ambavyo huwa wanatumia. Yaani kitendo cha kondakta kuchelewa kuchukua nauli haimaanishi kwamba nauli hazitachukuliwa na gari itapunguza spidi. The same kwa Reginald Mengi ilijitokeza hivyo, akawa kidogo, kama mnavyofahamu ulimwengu wa mapenzi unasumbua kwa namna gani, lakini shughuli zingine zote zilikuwa zinaendeshwa na wale wakurugenzi ambao wamekabidhiwa sehemu husika na wale mameneja pia ambao walikuwa wamekabidhiwa sehemu ambazo zilikuwa zinahusika. Sasa kwa upande wake akili ilikuwa inachekecha mambo mengi sana, najiuliza how can I make this be real? Ni nini tufanye ili oneshe kwamba kweli tuko na upendo ule wa kweli? Na mara nyingi ni vile tunafahamu ya kwamba mwanamke wa kweli kabisa kwenye ulimwengu wa mahusiano huwa anapatikana kipindi cha shida. Sijajua kwa upande wako unaweza ukaliongelea vipi hili ya kwamba je, ni kweli mwanamke mzuri katika ulimwengu wa mapenzi yale ya dhati huwa anapatikana kwenye ulimwengu wa shida pekee? Inasemekana hivyo. Sijajua kwa upande wako wewe unalionaje, lakini kwa Reginald Mengi ilikuwa ndo kitu pekee ambacho kilikuwa pia kinamsumbua. Nitawezaje kupendwa na huyu mrembo ambaye amekuja kwangu na awe na mapenzi yale ya kweli, sio mapenzi ya kuja kutapanya kipato ambacho nimekitengeneza all the years in my life.
Lakini Reginald Mengi anakuambia yes I can, yani mahali palipo na nia siku zote huwa njia inapatikana tu. Alifanya cha kufanya, alipeleleza vya kupeleleza na akawa amekuja na jibu moja kama sehemu ya conclusion ya kwamba it is very possible. Na mwisho wa siku safari ikawa imezaa safari, yani Reginald Mengi urafiki ukazaa urafiki na urafiki ukazaa uchumba, hatimaye uchumba ukazaa mahusiano ya ndoa. Mahusiano ya ndoa ndo kitu pekee ambacho kinadumu mpaka leo, na upendo wa kweli, huenda naweza nikasema hivyo, ni upendo ule wa kweli kati ya Reginald Mengi au father pamoja na mrembo wake pia, tutamwita mama tu, haina namna. Yes, na kwa upande wake pia wanaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo anaweza akaendeleza maisha na maisha akaendelea vile ambavyo wameplani wao. E bwana, mimi huwa kazi yangu ni kusogezea kila update punde ninapokuwa nimeipata, na kazi yako waga ni moja, kuhakikisha kwamba una tune in ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, wacha kufanya, hakikisha umesubscribe, na ukisha subscribe hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zote punde zinapokuwa zimejitokeza. Na HAS_BILLION, kazi yangu ni moja, kukusogezea zote na kuhakikisha kwamba zinakufikia mahali hapo ulipo, au sio? It is like that way. Naomba nikuache, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. Ciao.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.